Na vijana wanaotokana na kata ya Mgango, kijiji cha Nyang'oma, kuwasaidia wanufaike na mradi wa uvuvi ili wainuke kiuchumi. Mimi binafsi nimeona tu nisaidie vijana zaidi ya 30 kwa sababu nimetengeneza mitumbwi 10 na kila mtumbwi unakuwa na wavuvi watatu. Wanachopaswa kufanya wavuvi hawa baada ya kuwakabidhi mtumbwi wenye thamani ya 850,000, wao watakwenda kuvua, nitawapa nyenzo zote, wataenda kuvua, watakuja kuniuzia samaki na mimi nitawapa fedha, fedha zile ambazo wao wataweza kunufaika kiuchumi, kwa mfano kupeleka watoto shule, kuwalipia ada na mahitaji yao mengine binafsi. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kuwaomba vijana bila kujali wa CCM, CUF, UDP, bila kujali itikadi, wafanye kazi kwa uadilifu mkubwa. Asante sana.
Hapo nyuma kabla hujafanya kitu kama hiki kuwawezesha vijana, hali ilikuwa vipi?
Kwa ujumla huko nyuma nimekuwa nikiwawezesha kidogo kidogo, wawili, watatu, wanne, nikaona wanao uwezo wa kuwezeshwa kwa asilimia kubwa. Ndio maana nimeamua kuwawezesha wengi zaidi. Baada ya kuwawezesha wawili, watatu kwanza, nikaona uwezo wao ukoje.
Naitwa Mr. William Masolo, ni afisa uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Musoma. Nipende kuchukua nafasi hii cha kwanza kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Profesa Muhongo pamoja na mwenyekiti wa wazazi wilaya hii Musoma Vijijini kwa jitihada ambazo wamezifanya kwa kuweza kuwafadhili vijana wa kata Mgango kijiji cha Nyang'oma. Wameweza kuwafadhili mitumbwi ambayo wameweza kutambua kwamba wameiona fursa katika idara ya uvuvi kwamba vijana wana nafasi kubwa ya kuwezeshwa na wakiwezeshwa wanaweza. Wameweza kuwafadhili mitumbwi 10 yenye thamani ya shilingi 8,500,000. Mitumbwi hiyo itaweza kuwasaidia vijana kwa asilimia kubwa kuondokana na wimbi la umaskini. Wataweza kufanya shughuli kwa bidii na wataweza kujikomboa na itawafanya vijana waweze kuonekana kwenye taifa hili ndio vijana wenye nguvu. Kama maelekezo ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, anawataka vijana kujituma na kuweza kufadhiliwa waweze kujituma na kuweza kufikia mafanikio yao. Kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza. Vile vile mitumbwi tayari imeshalipiwa leseni na tumeshaikatia tayari kuanzia kipindi cha Januari.
Kwanza ni jambo zuri sana. Vijana wengi walikuwepo tu hapa, nitapata vijana kama 40 kijijini kwangu kwa kazi kama hii. Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante boss.
Vile vile huu mradi mimi ni ushukuru kwa sababu mwenyekiti wa wazazi wilaya ameungana na viongozi mbalimbali kuwawezesha hawa vijana, akiwemo mbunge wa jimbo letu la Musoma Vijijini Mheshimiwa Sospeter Muhongo. Naomba mfikishie salamu zangu kwamba ninampongeza sana. Basi mimi ni wahase tu vijana kwamba huu ni mradi mmewezeshwa, mfanye kazi kweli kweli. Sio mheshimiwa hapa amewawezesha mitumbi mnaiweka tu hapo haifanyi kazi, nyinyi mnazidi kukaa tu kijiweni, sio nzuri. Mfanye kazi kweli kweli, usiku na mchana mpige kazi. Mimi sina zaidi, ila mimi nakushukuru tu mheshimiwa, usiishie hapa hapa. Kama kuna mengine zaidi mazuri uyalete tena hapa na kukaribisha kijijini kwangu Nyang'oma, ulete ufadhili kama huu mkubwa zaidi ya huu. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Mtani Abedi Nyaonge, mimi ni mkazi wa kijiji cha Nyang'oma. Nishukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya mwenyekiti wa wazazi wilaya ya Musoma Vijijini, kuwa ni fursa kwetu sisi vijana kwamba tutajikwamua kimaisha kutoka hali tuliyo nayo ya chini kupanda angalau katika alama ya juu kidogo. Hivyo basi nipende kushauri vijana wenzangu kuacha kukaa vijiweni kwa ajili ya malumbano na kuacha kufanya kazi kwa fursa hii tuliyopewa. Na pia nifurahishe na kazi kubwa aliyofanya mbunge wetu ndugu Muhongo kwa kuona muono kuwa vijana wa kijiji chetu cha Nyang'oma kwamba bado wako chini sana kimaslahi na kuleta ajira hii kwa ajili ya kujikwamua kimaisha. Asante sana.
Sisi vijana, nafikiri sisi kama vijana tutaweza kujikwamua kupitia ufadhili huu endapo tukitumia fursa hii kwa umakini zaidi.
Sasa nipende kumshukuru kwa niaba ya vijana wenzangu kwamba mradi huu ni mradi mzuri. Kikubwa sisi wenyewe tuwe waaminifu, tuwe waadilifu tunapokuwa tunafanya shughuli hii kwa maana tunapofanya kwa uadilifu na kwa uaminifu tutaweza kujipatia vipato sisi vya kuweza kuendesha familia zetu. Lakini kikubwa mimi ni muombe tu mwenyekiti wa wazazi kwamba uvuvi huu tunaotaka kujihusisha nao sio uvuvi haramu, ni uvuvi ambao ni uvuvi halali unajulikana kiserikali. Sasa kikubwa tunakutana na changamoto kubwa sana. Hivyo basi ningemuomba mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi Bwana Jackson Nyakia afikishe taarifa hizi kwa ngazi za juu ili waweze kutuangalia kwa jicho la pili kwa namna moja ama nyingine, na sisi tuweze kujikwamua zaidi kutoka hapa tulipokwenda sehemu nyingine. Ndio ya kwangu hayo, nashukuru sana.
Hapo nyuma mlikuwa mnapata adha gani kabla mjapata ufadhili wa namna hii na mitumbwi mnayotumia?
Nafikiri hapo nyuma ni kweli tulikuwa tunakutana na changamoto nyingi, kwa maana vyombo kama hivi vya kuendeshea uvuvi vilikuwa ni shida. Kwa hiyo kupata nafasi ya kwenda ziwani ili upate shilingi 2000 ili uweze kujikimu nyumbani inakuwa ni shida. Kwa hiyo kwa sasa tunaweza tukapata angalau kama tulikuwa tunapata 2000 tunaweza kupata 3000, kwa maana tumeletewa vitu ambavyo vinaweza kutuwezesha sisi kwenda kupata mahitaji tunayoyataka.
Na ni changamoto gani mlizokuwa mnakutana nazo ndani ya ziwa na hata nje?
Nikisema changamoto nianze na upande wa ziwani. Sisi wavuvi wa ndoano tumekuwa tunakutana na changamoto za aina nyingi, hususani kuna wavuvi wa majoro, kuna wavuvi wa dagaa. Sasa wavuvi wale wanapokuwa wanaingia ziwani, wao hawajali mali yetu sisi ambayo ni ndoano, wanakuwa ni wa kwanza kuvuruga. Wewe unapoenda unakutana na uvurugaji ambao sio mzuri, kwa hiyo unajikuta unarudi nyumbani kama ulivyotoka. Kwa hiyo ndo changamoto kubwa tunayokutana nayo sisi wavuvi wa ndoano.
Na ni fursa ambayo mmepewa vijana kama vijana kujitoa sehemu moja kwenda nyingine. Wewe kama kijana unawashauri vipi au unawahimiza vipi vijana wenzako kuchangamkia fursa kama hizi?
Mi nafikiri kikubwa ni sisi vijana wenyewe kujitambua kwamba hapa tulipo ni wapi na tunaelekea wapi. Sasa kikubwa sisi vijana tuitumie fursa hii kama mojawapo ya kujikwamua kiuchumi ili tuweze kuvuka hapa tulipo twende sehemu nyingine.
Unawaambia nini vijana waliokaa huko nyumbani hawana kazi?
Vijana waliokaa nyumbani ambao hawana kazi, kikubwa tu mimi ni washauri kwamba huwezi kukaa nyumbani pesa ikakufuata. Sasa kama miradi ndio hii hapa imeshafunguliwa na mheshimiwa mwenyekiti, sasa ni jukumu lao wao kuchukua majukumu na maamuzi kuja kushirikiana na sisi kuendelea kuyasukuma maisha haya. Nashukuru.